Nimeona kile ambacho amekishare bibie Chemical Chemi Flow Chemi mingi mingi mwana Lubao kwenye page yake ya Instagram.
Chemical.
Yeah. Jana imekuwa ni story kubwa sana, watu wameizungumza sana.
Ulivyoanza alichokishare ikaja picha ya Mwijaku boom.
Hey.
Sema imekwaje? Kwa sababu leo kaamka na Haji Sande.
Halo.
Haji Sande sikayatupa maneno.
Mimi
Zangu.
Kwa hiyo sasa ulivyosema.
nimesoma kwa bwana Mwemba nikasema huyu wanawezana. Mambo ni mengi. Mji una kazi.
Na mambo ni mengi. Yaani ukisema umejisaulisha kidogo tu.
Watu wanakukumbusha. Yani watu wako na wewe kwamba wewe sikiliza.
Ah, vibaya mno.
Usisahau kiasi hicho. Tuko hapa. Basi jana ilikuwa siku nzuri kwa Chemical kwa sababu alishare kwenye page yake ya Instagram kwamba
Dokta, naomba tafadhali.
sasa hivi tumuite hivyo.
Tafadhali kaka.
Okay, daktari.
PhD.
Ewa.
Okay, daktari. Daktari Lubao, lakini wengi wanamfahamu kama Kemikali. Watu wote tumeona kile ambacho alikiposti pale kwamba nao sasa hivi anakwenda kama Dr.
Yeah.
Chemical ama Dr. Lubao, na hii imekuja ni baada ya kutunukiwa shahada ya zamivu ya PhD kwenye masuala ya sanaa, na sasa hivi anaitwa Dr. Lubao.
Safi.
Chemical amehitimu shahada hiyo kwenye chuo kikuu.
Ngoja samani kidogo. Ukisema kwamba ana PhD kwenye sanaa, maana yake ni kwamba wewe utaniambia nini?
Yani wewe mimi na PhD.
Kama ndugu yako Vanillah anamwambia Duli, nikwambie kitu, wewe utaniambia nini bana, umetapika wewe.
Unaniambia nini bana, umetutia aibu kwenye page, unaniambia nini?
Ah, nimekumbuka hiyo line.
Unanielewa sijui.
No.
Ah, yeah.
Kwa hiyo Chemical amehitimu chuo
Ah.
Yeah.
kinaitwa St Andrews, kipo Uingereza, ambako kule alikwenda baada ya kupata ufadhili wa kimasomo kufuatiwa kufanya vizuri kwa kuwa mshindi wa kwanza wa tafiti bora za chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Sawa.
Wow.
Okay.
Alikuwa akisoma shahada ya kwanza, yani bachelor degree ya sanaa za maonesho. Baadaye akapiga shahada ya uzamili, yani masters ya sanaa katika usimamizi wa urithi wa utamaduni.
Wow, heritage.
Unanielewa vizuri?
Ah.
Unanielewa? Sasa tukaona sio vibaya na tunaweza tukawa wa kwanza kupiga story na Chemical atuambie kidogo mawili matatu kuhusiana na hiki, kwa sababu ni swala zuri na la kumpongeza pia. Kwanza Chemical, Chemi Flow, Chemi mingi mingi mwana Lubao, what's up? Uko poa na tunakupa pongezi nyingi sana za dhati kabisa kutokea Team The Throne kwa udaktari ule ambao umeupata. Hongera sana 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 sana.
Eyo, eyo, Papa is Chemical kama like, nimesahau bwana. Ni Dr. Chemical sasa hivi. Kidogo title imebadilika. Nianze tu kwa kusema kwamba kwanza nashukuru sana kwa pongezi. Nimepokea pongezi nyingi sana, nashukuru. Lakini pia hii imenionyesha kwamba ni jinsi gani watu wameona umuhimu wa kile ambacho nilikuwa nakifanya, ambapo kwa mwanzo inawezekana nilikuwa najua labda ni juhudi tu ambazo naweza nikaziweka kwenye chochote ninachokifanya, lakini nimekuja kuona kwamba hili jambo sio langu, hili jambo ni la watu wengi ambao wamefurahia hii sehemu niliyofikia. Na pongezi hizi nimezipata baada ya kufanikiwa kufaulu mtihani wangu wa mwisho wa udaktari wa falsafa, ambapo ni PhD. Kwa hiyo udokta wangu mimi, na kwa sasa hivi sasa title wangu ndo doctor. Udokta wangu mimi bwana sio wa kutibu, udokta wangu sio wa heshima. Tunajua kuna udaktari wa heshima. Udokta wangu mimi ni wa kuingia darasani, na nimechukua miaka 4 kupata udaktari, na naweza kusema safari yangu ilianza zaidi nje nyuma zaidi ya hapo, miaka 4 tu tunayohesabia ni hii ya mimi kuanza hiyo safari ya PhD.
Okay. Huyo ni Chemi Flow, Chemi mingi mingi. Natamani tueleze kidogo namna ambavyo PhD yako ilivyo, kwa sababu wewe ndio uko nayo, unaweza ukatufafanulia zaidi na tukaelewa kwa umakini.
PhD yangu ni katika Earth Sciences, na hii ni sehemu ya sayansi inayoshughulika na mazingira yetu kwa ujumla. Inashughulika na urithi wa utamaduni, lakini pia na urithi wa kidunia na maendeleo endelevu ambao tunasema sustainable development. Na tafiti yangu ilikuwa imefocus sana katika kuhakikisha kwamba kuunganisha tafiti za kisayansi zieleweke kwa jamii, kwa sababu kwa namna kubwa watu wengi wanakuwaga, unajua sayansi ina mambo mengi ambayo ni yanaonekana complicated, magumu na nini, na mara nyingi yanakuwa hayafiki kwa jamii kwa namna nyepesi. Tunaandika vitu vigumu ambavyo watu wengi ambao wanatamani kuvielewa zaidi. Lakini pia ukiangalia sisi pia knowledge kubwa ambayo tunaitumia ama tafiti zetu nyingi zinakuwa tunahusisha jamii. Kwa hiyo kwangu mimi kazi yangu kubwa ni ku connect jamii na wanasayansi kwa namna ambayo ni rahisi na kueleweka.
Safi kabisa, vizuri. Napenda namna ambavyo Dr. Lubao anatueleza, anatufafanulia majambo.
Hata kujieleza. Majozi amenyoka.
PhD maelezo yamenyoka.
We, aha.
Chemical, inawezekana kwa vijana wengine ambao wanakusikiliza muda huu wakaona kama ni kitu fulani rahisi zaidi kuweza kupata PhD. Natamani utuambie umeisotea kwa muda gani hii PhD mpaka jana umetunukiwa?
Kama nilivyosema, nimetumia miaka, nilianza 2021, 2021, na 2021 mimi ndo nilikuwa nimemaliza masters kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa kutoka 2021 mpaka 2025 PhD yangu ilikuwa ni ya miaka 4, na ili sasa umalize, mwisho wa siku ukiwa unafanya hizi tafiti zako, mwisho wa siku inabidi ufanye mtihani ambao ni kama ku defend kile ulichokiandika, kukitetea kile ulichokiandika na kionekane kwa wanataaluma kwamba hichi kweli wewe ni mbobevu wa hiki kitu, na sasa tunakutunuku kama mtaalamu wa hiki kitu.
Miaka 4. Uko tayari kukaa miaka 4 chuo kuskuti?
Si inategemea na malengo yako na kitu ambacho unakitaka.
Wakati huo Mwijaku yuko wapi sasa?
Mwijaku ananiambia uliambiwa usome ukawa unarukaruka.
Hatari sana. Noma sana.
Unaona bana, kwa hiyo ni miaka 4. Hongera sana, inatakiwa uvumilivu wa hali ya juu maana yake sio kitoto. Sasa Chemical, vipi, uko tayari sasa kuweza kulitumikia taifa kwa nyanja hizo za kitafiti na ubobezi ambao umepatiwa PhD hiyo, au itabidi tusubiri subiri kwanza muziki nao take place?
Kuhusu kutumikia taifa, mimi naweza kusema nimeanza kulitumikia taifa langu muda mrefu sana, tangu nilivyogundua kwamba, tangu nilivyoanza kufanya muziki, tangu nilivyoanza kutoa nyimbo ambazo zilikuwa hazinigusi tu mimi bali zinagusa na watu ambao wanazisikiliza. Kwa hiyo since then safari yangu yote imekuwa kulitumikia taifa langu. Hata huku nilipokuja nilihakikisha kwamba naitumikia taifa langu kwa kuhakikisha kwamba nachokifanya sio cha kwangu tu, bali tunakirudisha nyumbani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuhusu kazi, niko tayari kufanya kazi na mashirika tofauti yanayojihusisha kwenye hayo mambo ya kitafiti ambayo nimesoma kwenye muziki. Kwa hiyo niko kwenye amesema ni interdisciplinary collaborations, na naweza kufanya kazi kwenye mashirika tofauti, na niko tayari kabisa.
Okay. Sawia bana, Chemical nawakaribisha kama ni mashirika na nini kufanya naye kazi kwa sababu sasa hivi tayari atakuwa anafanya maajabu, lakini pia anakuambia ameanza kulitumikia taifa lake kwa muda sasa. Okay, Chemical, kuna mashabiki wamekumisi, wanatamani kusikia kazi mpya. Tayari tumemaliza chuo, tumeshatunukiwa shahada hiyo PhD tunayo. Vipi kuhusiana na kazi mpya? Tuko tayari au tuko mbioni au inabidi kwanza tutulie kwa sababu masomo yametusumbua sana, alafu tutarudi hapo baadaye?
Kuhusu kutoa kazi mpya bana, mziki bana, mimi ni sehemu ya maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kusema kama naacha ama nafanya nini. Mziki ni maisha yangu. Kila siku mimi naishi kwenye mziki na naishi kwenye huu muziki tofauti. Inawezekana pasio amunioni napanda kwenye stage, lakini napambania mziki wetu, napambania uwe unajua kupata knowledge zaidi kwenye namna ya muziki na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi si namalizia, kuna vitu ambavyo namalizia viporo vyangu vya huku, kwa sababu nilikuwa mwanafunzi, kwa hiyo tunafunga ule ukurasa kwamba okay, kuna vitu baadhi namalizia, lakini muda utakapofika na nitarudi nyumbani na nitakuwa na mipango tofauti tofauti ambayo ikiisha kamilika sasa tutaitangaza kwamba okay, this is what I'm doing next. But kwa sasa hivi nakaribisha mtu yoyote ambaye anahisi anaweza kufanya kazi yoyote na Chemical kwa namna yoyote, nawakaribisha sana. Asanteni sana. It's Chemical Chemilite Mwana Lubao, Dr. Chemical.
Yeah, bwana huyo ni Kemikali. Chemical umemsikiliza vizuri kwenye boksi letu la leo.
Stereo alichungulia cha sana sana, alichungulia mno kakaangu.
Aliona wana tungekaa sasa hivi tuko mume wa mama mwenye PhD.
Yeah. Bana, saa ya pili nafuata, usiende popote, baki na.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.